Hitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Sasa tukiachana na hayo, twende sasa kwenye mambo yetu ya kila siku, mazungumzo. Mazungumzo yetu ya jioni. Jamani, hili lilikuwa tangazo tu, msihesabu katika dakika zangu, nitawapa tu dakika za kutosha. Haya yalikuwa tu ni matangazo yetu muhimu ambayo tunayaleta kwenu. Wiki jana kuna taarifa iliandikwa kwenye vyombo vya habari kadhaa vikiwemo vya Marekani na nchi za Magharibi kuhusu tishio. Nadhani Marekani ndio walianza kutoa hizi taarifa, tishio la kuuawa balozi wa Israeli kule Mexico. Nimeiona hii taarifa imeandikwa, inasema Irani imezipuuza tuhuma za Marekani ambazo zilitajwa kupanga kumuua balozi wa Israeli nchini Mexico. Irani imekosoa madai ya upuuzi kutoka kwa Marekani na Israeli. Mexico inasema haina taarifa kuhusu tukio kama hilo na haionyeshi kuvurugika kwa uhusiano wowote wa nchi. Sasa balozi yuko Mexico na balozi mwenyewe anashutumiwa kuuawa na Irani akiwa Mexico. Mexico inasema haina taarifa na wala hawajaona tishio lolote kuwa balozi wa Israeli alikuwa na tishio la kuuawa ndani ya Mexico. Marekani na Israeli wanasema kuwa kuna tishio la kuuawa balozi wa Israeli ndani ya Mexico. Wewe unaelewa nini hapo? Irani imezitaja tuhuma za Marekani na Israeli kuwa inapanga mpango kumuua balozi wa Israeli nchini Mexico kuwa ni upuuzi mtupu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Irani, Ismail Baghaei, aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumatatu kwamba Teherani inaamini Israeli inajaribu kuharibu uhusiano wake wa kirafiki na nchi nyingine kupitia tuhuma za kipuuzi. Maafisa wakuu wa Marekani na Israeli wasiojulikana waliviambia vyombo vya habari wiki iliyopita kwamba kikosi cha Al-Quds, kikosi cha operesheni za nje cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, kilipanga kumuua mjumbe wa Israel Einat Kranz Neiger kuanzia mwishoni mwa 2024 na kuendelea kufanya kazi hadi kati ya mwaka 2025. Mnakumbuka mashambulizi yote ya Donald Trump kule Marekani, licha ya kuwa walijulikana waliomshambulia, lakini bado taarifa zilionekana kuwa Irani ndio wanaopanga kumuua. Licha ya kuwa waliokuwa wamemlenga wamejulikana ni kina nani, lakini taarifa zikaonekana kama kuwa Irani ndio wanataka kumuua Bwana Trump. Sasa taarifa inasema njama hiyo ilizuiliwa na haitoi tishio la sasa, maafisa walisema bila kutoa ushahidi wowote. Hao ni maafisa wa Marekani na Israeli. Wizara ya mambo ya nje ya Israeli kisha ilitoa taarifa ikishukuru huduma za usalama na utekelezaji wa sheria za Mexico kwa kudhoofisha mtandao wa kigaidi ulioongozwa na Irani ambao ulitaka kumshambulia balozi wa Israeli nchini Mexico. Jumuiya ya usalama na ujasusi ya Israeli itaendelea kufanya kazi bila kuchoka kwa ushirikiano kamili na mashirika ya usalama na ujasusi kote ulimwenguni ili kuzuia vitisho vya kigaidi kutoka kwa Irani na wawakilishi wake dhidi ya malengo ya Israeli na Wayahudi duniani kote, msemaji wa wizara alisema. Hata hivyo, wizara za uhusiano wa kigeni na usalama za Mexico zimekana kufahamu tukio kama hilo. Unajua, unamlazimisha mtu ushahidi alafu anakuambia mbona mimi sijui. Yaani, wizara za uhusiano wa kigeni na usalama za Mexico zimekana, nasema sisi hatufahamu hicho wanachokizungumza, kwa sababu hapa Israel wanasema jumuiya ya usalama wa ujasusi wa Israeli itaendelea kufanya kazi bila kuchoka kwa ushirikiano kamili na mashirika ya usalama na ujasusi kote ulimwenguni ili kuzuia vitisho vya kigaidi vya Irani, wawakilishi wake dhidi ya malengo ya Israeli na Wayahudi kote duniani. Taarifa hii ukisoma hapa nyuma inasema wizara ya mambo ya nje ya Israeli ilitoa taarifa ikishukuru huduma za usalama na utekelezaji wa sheria za Mexico kwa kudhoofisha mtandao wa kigaidi ulioongozwa na Irani ambao ulitaka kumshambulia balozi wa Israeli nchini Mexico. Hata hivyo, wizara za uhusiano wa kigeni na usalama za Mexico zimekanusha kufahamu tukio kama hilo.
Wewe umeelewa nini? Katika taarifa ya pamoja walisema hawana ripoti yoyote kuhusu jaribio linalodhaniwa dhidi ya balozi wa Israeli nchini Mexico. Taarifa hiyo ilisisitiza kwamba Mexico haijaanzisha kuvuruga uhusiano wake wa kidiplomasia na nchi yoyote. Ubalozi wa Irani nchini Mexico Jumatatu uliita shutuma hiyo ni uingiliaji kati wa vyombo vya habari na uongo mkubwa, na ukasema unaona kusaliti maslahi ya Mexico kuwa ni kusaliti maslahi yetu wenyewe. Bakai alisema ubalozi wetu ulisema kwamba tuliona madai haya kuwa ni ya kipuuzi na ya kipuuzi, kisa kwamba hatukufikiria hata kidogo kwamba yalihitaji jibu rasmi kutoka kwa msemaji. Mashambulizi nchini Australia. Bakai alieleza haraka kwamba Israeli imetoa shutuma kama hizo hapo awali dhidi ya Irani, akitoa mfano wa mashambulizi dhidi ya masinagogi ya Kiyahudi nchini Australia mwishoni mwa mwaka 2024. Hilo lilionekana kuwa ni marejeo ya ushuhuda uliotolewa na jeshi la polisi la New South Wales kwa baraza kuu la juu la bunge la Australia mapema Oktoba, ambao liliwasilisha matokeo ya uchunguzi kuhusu uhusiano unaoshukiwa kuwa wa Irani, matukio 14 ya mashambulizi dhidi ya masinagogi, michoro ya graffiti, milipuko ya mabomu na mashambulizi dhidi ya magari na nyumba. Jeshi la polisi la NSW halina hati miliki yoyote ya kuhusiana na mawakala wa kigeni wanaofanya matukio haya. Mwakilishi wa polisi aliwaambia wabunge wakati huo, licha ya taarifa rasmi za polisi wa Australia kukataa uhusiano wowote na Irani, Israeli imeendelea kusisitiza kuhusika kwa Teheran, Bakai alisema. Hata hivyo, mwishoni mwa Agosti, Australia ilishutumu Irani kwa kuongoza mashambulizi mawili ya uchomaji moto ya kupinga Wayahudi katika miji ya Sydney na Melbourne na kumpa balozi wa Teherani siku 7 kuondoka nchini, ikiwa ni kufukuzwa kwa mara ya kwanza tangu vita vya pili vya dunia. Canberra pia iliitaja IRGC kama shirika la kigaidi na kuwaondoa wanadiplomasia wake kutoka Teherani. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Australia Anthony Albanese alisema shirika la ujasusi la usalama la Australia lilikuwa limekusanya ushahidi wa kuaminika kwamba Irani iliandaa mashambulizi ya mwaka jana kwenye mgahawa wa kosha na sinagogi, lakini haikutoa ushahidi huo. Hatua ya Australia ya kukata uhusiano na Teherani na kuipigia marufuku IRGC ilikuja muda mfupi baada ya Marekani na washirika wake wa Ulaya kuilani Irani kwa kile walichokiita kuongezeka kwa majaribio ya ujasusi wa Irani ya kuua, kuteka nyara na kuwanyanyasa watu barani Ulaya na Amerika ya Kaskazini, jambo ambalo lilikiuka wazi uhuru wetu. Jambo ambalo lilikiuka. Hii taarifa imenikumbusha taarifa moja nilisoma, imeandikwa, ngoja niitafute. Nilisoma sehemu. Yes, hii taarifa imeandikwa kwenye gazeti la Israel la Haaretz. Inasema hivi: new documentary asking, was Israel behind the 1951 Baghdad synagogue bombing? Ni kuwa hii documentary inauliza hivi Israeli walikuwa nyuma ya mashambulizi ya masinagogi, ya mashambulizi ya mabomu ya masinagogi mwaka 1951 kule Baghdad, Iraq. Nadhani mtiririko wa hii habari mliopo kwenye group chat mnafahamu kuwa Paris na mwenzake Salim walishaileta hii story. Story hii ya 1951 inakuja wakati, unajua 1951 ilikuwa ni miaka 4 toka kuasisiwa kwa Israeli. Wakati Israeli hii ya Wazayuni imeasisiwa, ilikuwa ikiwalazimisha Wayahudi wahame Mashariki ya Kati waende Israeli kuwaunga mkono, kwa sababu kwa namba wao walikuwa wachache. Kwa hiyo wakawa wanazilazimisha jamii za Wayahudi zihame kwenda. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, walianza kufanya mashambulizi kwenye masinagogi ya Kiyahudi. Masinagogi ya Kiyahudi wakawa wakiyashambulia wao wenyewe. Hii taarifa baadaye walikuja kuthibitisha, na ndio maana naambia hii taarifa ukienda kwenye group chat ya Rahby utaona huu mjadala kina Salim walishaumaliza, walishaujadili na kina Paris, na wakatoa ushahidi kuwa masinagogi yalikuwa yanashambuliwa na wao wenyewe, kuwaogopesha Wayahudi na kuwatisha Wayahudi wahisi kuwa hawako salama kwenye nchi yoyote na wahamie Israeli. Kwa hiyo hii taarifa ukisoma, sema ninawaambia mara nyingi, Haaretz ni moja ya majarida ambayo ni ghali sana kuyalipia. Kwa hiyo kama ukipata muda ukiweza kuisoma hii taarifa, utasoma vitu ambavyo kutoka hili taarifa nimekusomea. Kwa taarifa ya kutishio la kuuawa balozi wa Israel kule Mexico, iunganishe na hii story kuwa nani yuko nyuma ya haya. Na ndio maana tunazungumza nani alikuwa nyuma ya September 11.
Nani alikuwa nyuma ya September 11? Ndio unaweza ukaipata hii taarifa kuwa new documentary ask inauliza, was Israel behind the 1951 Baghdad synagogue bombing? Je, walihusika? Walikuwa nyuma? Ndio, walihusika kufanya mashambulizi katika nchi mbalimbali zilizokuwa na idadi ya Wayahudi. Moja ya nchi ilikuwa na Wayahudi wengi ni Iraki.
Rahby Digital, haki na ukweli.